Kesho Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kwa kushirikiana na vyama vya siasa vyote pamoja na serikali tutakwenda kusaini maadili, kanuni za maadili ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Shughuli itafanyika asubuhi hapa Dodoma kwenye ukumbi wetu wa matokeo, ndo ambacho nimewaitia tuzungumze. Maandalizi yako vizuri. Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi katika utekelezaji wa majukumu yake huwa inazingatia katiba, sheria na kanuni mbalimbali. Sasa ukisoma ibara ya 5 ibara ndogo ya 3d inasema bunge litatunga sheria kuhusu uchaguzi na kazi zitatekelezwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Sasa kama unavyokumbuka mwaka jana bunge lilitunga sheria ya uchaguzi wa rais, bunge na madiwani. Lakini ukisoma ibara ya 74 ibara ndogo ya 6e inazungumza kwamba tume itatekeleza kazi zote na majukumu yote yatakayotungwa kwa mujibu wa sheria itakayotungwa na bunge. Sasa ukisoma kifungu cha 162 kidogo cha kwanza cha sheria ya uchaguzi wa rais, bunge na madiwani kinasema tume kwa kushirikiana na vyama vya siasa na serikali itaandaa kanuni za maadili ya uchaguzi ambayo yatasimamia na kushughulikia masuala ya kampeni za uchaguzi, uchaguzi wenyewe na utaratibu wa uchaguzi. Na sasa tume tuliandika rasimu ya maadili ya kanuni za maadili hayo tukavipelekea vyama tarehe 1 mpaka tarehe 14 mwezi Machi. Vyama vikatoa maoni yao, tume ikachakata maoni yale ikayaingiza kwenye kanuni za maadili ikavirudishia vyama tarehe 4 mwezi huu. Sasa kesho tunakutana sasa tume, serikali na vyama vyote vya siasa viweze kusaini maadili hayo. Na kwa sababu tushawapelekea na hawajaleta maoni mengine, ni kwamba maadili hayo wameyakubali. Kwa kesho ni hafla ya kusaini hapa Dodoma. Wito wangu ni vyama vyote vya siasa vyenye usajili kamili ambao ni vya vyama 19, na bahati nzuri wasaidizi wangu wamewapigia vyama vyote, na kimsingi vyama vyote vimekubali kushiriki kuja kusaini kesho. Kwa hiyo tunategemea vyama vyote vije visaini, kwa sababu kutokusaini ni kwamba wanapoteza haki yako ya kikatiba ya kushiriki kwenye uchaguzi. Kwa hiyo nitoe wito vya siasa, kwa sababu vimeshapitia maadili ya uchaguzi yale, vilileta maoni yao, tukaingiza maoni yao na tukarudishia tena na tujapokea maoni mengine. Kwa hiyo nihimize vije, lakini pia hata serikali kwa upande wake tunahimiza serikali kesho ifike ije kusaini maadili hayo, na anayesaini maadili hayo ni ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, maana anaratibu shughuli za serikali. Kwa niaba ya serikali atakuwa anazingatia maadili hayo na vyama vitazingatia maadili na tume na eneo letu la kusaini maadili hayo. Kwa hiyo nitoe wito kwa vyama vya siasa, makatibu wa vyama vya siasa tumewaalika ambao ndo watia saini. Kwa kesho watarajiwa kufika hapa Njedengwa, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi.